So kama unataka kujua jinsi ya kusema nitakuwa in English language, use this way. We start with the personal pronouns or noun. Tunaanza na kiwakilishi nafsi or jina, right? Kiwakilishi nafsi or hivi ni viwakilishi vinasimama badala ya majina. These are personal pronouns, they stand instead of nouns, right? Kwa hiyo likikaa jina hivi havifanyi kazi, na likikaa hivi jina halifanyi kazi. Usi double them, don't double them, usividouble vikawa viwili. So I and we use with the word you, they, he, she and it, we use with the word will, right? Then we add be. So we say I shall be, nitakuwa, right? We shall be, tutakuwa. They will be, watakuwa. She will be, atakuwa. Let's say a doctor. I shall be a doctor, nitakuwa daktari. We shall be, tutakuwa. Asha and me will be a doctors. Asha, mimi na Asha tutakuwa madaktari. They will be, watakuwa. Moody, Jessica and John will be my friends, right? Watakuwa ni marafiki zangu. She will be a nurse, atakuwa nesi, right? Ili ikamilike jinsi ya kusema itakuwa, kitakuwa, watakuwa, akisha mbele unaweka noun or adjective. Neno la mbele linatakiwa kuweka lile jina au sifa ambayo adjective tushajisoma kwamba ni neno ambalo linasifia jina, like sick, tired, busy, right? I shall be busy, nitakuwa busy. I shall be sick, right? Nitakuwa sick, yani nitakuwa mgonjwa. They will be a doctor, watakuwa madaktari, hilo ni jina. So hapo mbele hakikisha umeweka noun or adjective. Ukiweka neno lingine litakuwa linaleta maana nyingine. Kama tulivyosema, haya maneno huwa yana maana zaidi ya tatu. So ili kutengeneza upate maana ya kusema itakuwa, mbele tunaweka noun or adjective, right? Tuna contraction, ufupisho ambao native huwa